President wetu Uhuru Kenyatta alituambia bado ako kwa chama ya Jubilee na deputy wake ni William Samoei Ruto. Akarudi akatuelezea atatuita hii wiki inakuja, twende tukutane na yeye, tujadiliane, tujue vile tutajenga nchi yetu, kwa sababu mnajua kuna mambo mingi sana ile inaendelea. Na kuta kitu ingine imekuwa watu wakiongea sana, hata nimesikia nikiwa kwa saloon watu wakiongea maneno ya BBI. Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta alituambia hata yeye bado hajasoma, anangojea ikuje tuisome, tuielewe, alafu hiyo maneno ingine tutakaa chini tuamue tunaelekea pande gani.
Na hiyo watu ya handshake waambiwe, if they have got good proposals waweke, tutasiangalia, tutajadiliana. Na president mwenyewe amekuwa democrat, amesema tuangalie, tuangalie, tuangalie na tutajadiliana. Na iko namna hiyo, na haiwezi kuwa vingine. Na hiyo ndio maneno ilikuwa Sagana, mkutano mzuri sana ya amani, ya kuongea na heshima na watu kukubaliana.
I want to agree with those who have said, and that is what the president is also telling us, that we should bring our country together, and even as we consider whatever proposals will come with the BBI report. Sisi tuko huo msimamo ambao rais amesema, document ikija, we shall read and we shall make informed decisions based on what is there. But I want to say that our constitution, Your Excellency, is the document that was based on certain principles, especially the principle of building institutions. And we must continue to strengthen our institutions. It must not be a fickle document that if I threaten violence today, we rush to change it. Tukatae huo mwito ya kuwa kila siku mtu akitishia kuleta vurugu, tunabembeleza yeye na kubadilisha katiba.
Unasikia kule Sagana, lakini mambo ya kule Sagana na vile ilikuwa ikisema ilikuwa ni unapelekwa juu unateremshwa, hata unapotea potea hapo katikati, saa zingine hujui uko wapi. But we want to say that sisi kitu ya muhimu ni rais alituambia tumuunge kazi kwa mambo yake ile anafanya, na hivyo tutaendelea kufanya, lakini ile iko mbele pia ni lazima tuanze kuiangalia na hatuwezi kukusahau. Nakuru tumeamua 2022. Jane Kihara amesema hapa, na sisi haturudi nyuma, tunaongoja siku hiyo ifike na sisi tuweze kumaliza.
Na mnasomehea tu watu, mnapatia magari, mnapatia polisi, mnapatia hata mshahara. Hii serikali iko na pesa mingi, hii serikali iko na pesa mingi, na mpatie kwa sababu msipa hata fanya hivyo kweli, hata barabara ya Ngong ama Suswa hatungetengeneza, hata ile reli SGR ambayo imepita hapa, yes, watu fulani angeng'oa. Patieni watu pesa, patieni magari, patieni nini, watulie. Ikifika 2022, hiyo sio siri, hiyo sio siri, hii leo ni mchana, sio siri. Tutanyorosha watu na kura. Na kura. Pole pole tu.
Na hiyo ndio barabara tunataka kwenda kama Wakenya, ambaye sisi wote tunachangia maendeleo ya taifa letu, tunajivunia taifa letu na tunakumbatiana kama Wakenya ili tujenge taifa ambayo vizazi vijazo watasema hata generation hii ya uhuru akisaidiwa na William Ruto na miaka zingine wengine tukuje, walishika taifa hili kama waliopigania uhuru.